Wewe nitakuwa salama. Yesu ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba ukinigusa wewe
Mlete tena, mlete tena, nguvu ya Mungu inamchukua.
Bring her, bring her.
nitakuwa salama. Leo ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Mlete.
Baba ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yes.
Leo hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Please be seated where you are.
Ufunuo 5
Revelation chapter 5
mstari wa 2.
and verse 2.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Then I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, who is worthy to open the scroll and loose its seals?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
And no one in heaven or earth or under the earth was able to open the scroll or look at it.
Nami nikalia kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
And so I wept much, because no one was found worthy to open the scroll.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
But the elders, do not weep. The Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the scroll and loose its seven seals.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi wale wenye uhai wanne, katikati ya wale wazee mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo amesimama.
And I looked, and behold, the four living creatures and the midst of the elders stood a lamb, stood a lamb, stood a lamb, stood a lamb,
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
as though it had been slain, having seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God, sent out into the whole earth.
Nyanyua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Limo poda dasata. Natamani
I desire
ujue kitu kimoja.
that you know this one thing.
Ulimwengu huu haukuwa na suluhisho.
In this world, there was no solution.
Unatamani nikuombee?
Do you desire that I pray for you?
Nyanyua mkono wako.
Just raise up your hand and close your eyes.
Fumba macho. Mungu unaishi,
God, you live,
wala hapana mwingine kama wewe.
and there is no other like you.
Nami sina mwingine
And I have no other
ambaye nitawaambia watu hawa wamwamini,
of whom I will tell people about.
watu hawa wamfuate.
These people have followed you.
Ni wewe peke yako
It is so that you alone,
uliitwa njia, na kweli ni njia.
you are called the only way.
Ni wewe peke yako umeitwa kweli, na ni kweli unaokoa, na ni kweli unaponya.
It is you alone who are called truth.
Ni wewe peke yako umeitwa uzima.
It is you alone you are called life.
Nasi sote
And we all,
tunanyenyekea chini ya mkono wako.
we humble before your hand.
Saa imefika, saa imefika, saa imefika ya neema na utukufu wako,
The time has reached. The time has reached. The time has reached to see your glory,
ya neema na utukufu wako.
of grace and your glory.
Saa imefika ya nguvu zako.
The time has reached of your power.
Saa imefika ya kikao chako kutimiza malengo.
The time has reached of you to do your will.
Saa imefika ya ahadi yako kutimia. Saa imefika ya kile ulichokisema kutokea.
Time has reached for your will to be done. Time has reached for everything you have said to reach, to happen.
Saa imefika ya kile wanachosikia kukiona.
For that which they've heard to hear.
Saa imefika tena mbele ya mbingu, mbele ya wanadamu, mbele ya kila mmoja mwenye mwili.
The time has reached in front of this earth, in front of human beings, in front of everyone.
Saa imefika tena, e Mungu, huruma zako zifunuliwe kwa wanadamu.
The time has reached for your mercies to be upon man.
Saa imefika, e Bwana, uchukue tena hatua ya kutusogeza kwa namna nyingine.
The time has reached, O Lord. Take again a step of bringing us close.
Saa imefika ya kufunua jambo jipya.
The time has reached for you opening up a new way.
Saa imefika ya kumuinua mnyonge. Saa imefika ya waliokuwa na kungoja kupokea nguvu mpya.
The time has reached for you to lift up the humble. Time has reached for those that have been waiting for you to receive power.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Weka mkono wako chini.
Just lower your hand.
Nisikilize kwa makini.
Listen very carefully.
Dakika chache tu.
These few minutes.
Iko hivi.
It is this way.
Wakati unaishi
While you live,
unahitaji kitu hiki.
you need this thing.
Huruma za Mungu.
The mercies of God.
Huruma za Mungu.
The mercies of God.
Nitaongea na wewe kwa habari ya huruma za Mungu.
I'm speaking to you about the mercies of God.
Kuna kitu ambacho
There is something that
Yesu
Jesus came with.
alikuja nacho, ni kiti cha Daudi.
It is the seat of David, the throne of David.
Alikuja na kiti cha Daudi.
He came with the throne of David.
Ndio maana Bartholomeo alipokuwa kipofu alisema mwana wa Daudi.
That is why Bartholomew, when he was blind, he said, the son of David.
Ukisoma Isaya 55
When you read Isaiah 53,
mstari wa 3,
verse 3,
maandiko yanasema
the scripture says,
Mungu atafanya agano
God will make a covenant
kupitia rehema za Daudi.
through the mercies of David.
Hiki ni kiwango ambacho
This is a level that
Mungu anajifunua
God is revealing himself
kukufanyia kitu
to do something for you
ambacho hata hukustahili.
that you even did not deserve.
Ngoja nikwambie, neema ya siku ya leo,
Let me tell you, the grace of today,
wakati Mungu anasema na mimi,
when God was speaking to me, he told me,
aliniambia kaongee kuhusu ruhama.
go and talk about Ruhama.
Ruhama ni aina ya upako
Ruhama is a kind of an anointing
au nguvu za Roho Mtakatifu
or power of the Holy Spirit
zinazomjia na kumsaidia mtu
that come upon a person to help him
kwa njia ya huruma za Mungu.
through the mercies of God.
Mungu ana huruma,
God is merciful,
na huruma zake
and his mercies,
ndizo ambazo mara nyingine zimekufanya hata leo uwe hai.
they're the ones that make you up today you are alive.
Ndizo ambazo pia zimekujalia wewe kuwepo leo.
They are the ones that have also allowed you to be here today.
Ninataka uelewe, nilipokuwa Mwanza, Mungu alinipa maneno magumu, akaniambia hivi, yeyote atakayepata nafasi ya kukutana na wewe,
I want you to understand. When I was at Mwanza, God gave me hard words and told me, anyone whom I will have the grace of meeting with you,
kamwambie ni wakati wa huruma zangu.
tell them that it is the time of my mercy.
Ni wakati wa huruma zangu. Ni wakati wa huruma zangu.
It is the time of my mercy.
Zaburi 103
Psalms chapter 103, verse 3.
mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Who forgives all your sins and heals all your diseases. Who redeems your life from destruction. Who crowns you with loving kindness and tender mercies. Who satisfies your youth with good things so that your youth is renewed like eagles.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaonewa. Alimjulisha Musa njia zake, na wana Israeli matendo yake.
He made known his way to Moses, his acts to the children of Israel.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
The Lord is merciful and gracious, slow to anger, and abounding in mercy.
Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake.
He will not always strive with us, nor will he keep his anger forever.
Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu.
He has not dealt with us according to our sins, nor punished according to our iniquities.
Maana kama mbingu zilivyo juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
For as the heavens are high above the earth, so great is the mercy towards those who fear him.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
As far as the east is from the west, so far he has removed our transgressions from us.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
As a father pities his children, so the Lord pities those who fear him.
Iko hivi,
It is this way.
Ruhama
Ruhama,
ni aina ya upako ambao Mungu anajifunua kama baba.
it is a kind of an anointing that Jesus reveals himself as a father.
Ukiwa na mtoto ukamwambia usitoke nyumbani,
If you have a child and tell him, do not go out of this place,
mtaani kuna shida, unaweza ukagongwa, unaweza ukafanyiwa chochote.
in the streets there is a problem. You can be knocked out. Something bad may happen to you.
Yule mtoto akatoka
And that child may go out and get knocked and find him in the hospital.
akagongwa, ukamkuta hospitalini, hautashika bunduki
You won't hold a gun
kwenda kumpiga hospitali.
to shoot at him at the hospital.
Zaidi sana utapeleka fedha ya matibabu kwa ajili ya mtoto.
Moreover, you will take money for the medications.
Sasa hili ndilo analolifanya Mungu ndani ya maisha yetu anapoachilia neema ya huruma zake.
Now, this is what God does in our lives when he releases the grace of his mercy.
Ngoja nikwambie, wanadamu wana kitu kimoja, kila kitu wanachokipata wanajua ya kwamba ni sawa.
Let me tell you, Human beings have one thing. Everything that they get, they know that it is right.
Ni huruma za Mungu.
It is the mercies of God.
Hata wakati mwingine ufikirie haukuumbwa kuwa panzi,
Even at other times, think you are not created to be a grasshopper.
haukuumbwa kuwa jiwe. Angeamua kukuumba kama panzi au jiwe, lakini kuishi kwako ni huruma za Mungu.
He may decide to create you as a grasshopper. But you living is the mercy of God.
Yaani kuwepo kwako kama mwanaume na mwanamke ni huruma za Mungu.
You being here as a man or a woman is the grace of God.
Na ukijua ni huruma za Mungu, utakuja kugundua hukuwahi kuchagua jinsia yako,
And when you know it is the grace of God, you'll know you never chose your gender.
wala hukuwahi kuchagua wakati wa kuishi, hukuwahi kuchagua rangi ulio nayo.
Never did you decide when to live.
Kwa chochote ambacho Mungu amekufanyia ni huruma zake, na huruma zake anasema hazikomi.
So anything that God did to you, it is His mercy. And His mercies are never ending.
Kwa lugha nyingine, hata baada ya kukurehemu ili uishi,
In other words, even after having mercy on you so that you may live,
bado anakurehemu ufanikiwe katika maisha,
He's also having mercy on you so that you may prosper in this life.
kwa sababu magonjwa mengine tumeyapata
Because other diseases we get,
ni kwa sababu wazazi walikosea au sisi wenyewe tulikosea, lakini anapotuponya ni kwa sababu ya huruma.
it is because our parents mistook. But when He heals us, it's because of His mercy.
Nisikilize, nisikilize.
Listen, listen.
Umaskini mwingine tunaupata ni kwa sababu ya vitu vilivyotokea kwenye ukoo.
The poverty that we have, it is because of things that happened in our clans.
Ni haki kabisa sisi kuwa maskini kwa sababu ya mikataba ya ukoo iliyokuwa inaendelea.
It is right for us to be poor because of the covenants in our clans.
Lakini Mungu anapompa mtu utajiri ni kwa sababu anamrehemu.
But when God gives someone prosperity, it is because He has mercy upon him.
Huruma za Mungu ni matendo ya Mungu yanayotokea hata pale ambapo haustahili.
The mercies of God are the works of God that happen even when you do not deserve.
Nataka unote hapo.
I want you to know this.
Huruma za Mungu ni matendo ya Mungu yanapotokea ndani ya maisha ya mtu hata wakati ambao hastahili.
The mercies of God are the acts of God that when they happen in a person's life, even in a time that he does not deserve.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Kuna kitu nitaka ukione hapa.
There is something that I wanted you to know.
Zaburi 103:10 anasema hakututenda sawasawa na hatia zetu,
He has not dealt with us according to our sins,
wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu.
nor punished us according to our iniquities.
Hiki ndio kiini cha huruma.
This is the yoke of His mercies.
Unapoingia kwenye neema ya huruma za Mungu,
When you get into the grace of the mercies of God,
mara zote hafanyi vile ambavyo umefanya,
at all times He does not do what because of what you did.
kwa sababu Biblia inasema kama sio yeye
Because the Bible says if it was not for Him, who could stand?
ni nani angeweza kusimama? Lakini kwake kuna msamaha ili yeye aogopwe.
But to Him there is forgiveness.
Ninatamani ujue, ukiwa mnyenyekevu utaliona sana ili ninalolisema leo.
I want you to know, if you're humble, you'll see this what I'm saying.
Huruma za Mungu zinapiteje juu ya maisha yako?
How does the mercy of God pass on your life?
Kwa sababu ya muda niseme njia ya kwanza ni toba.
Because of time, I'll speak of one that is repentance.
Toba ni tofauti na hii watu wanayolia wanakuja kukiri maneno fulani mazuri.
Repentance is not this confessing or speaking certain words.
Toba ni nia ya kubadilika.
Repentance is the attitude of change.
Nilipokuwa nimeokoka, ameongea ndugu yangu Joseph hapa, nilipokuwa nimeokoka nilikuwa kama vijana wengine.
When I was born again, I was just like other youths.
Kilichoanza kunifanya nitembee na nguvu za Mungu,
What made me to start working with the power of God, I lived a life of repentance.
niliingiza maisha ya toba. Nini maana ya maisha ya toba?
What is the meaning of the life of repentance?
Ni namna ya kuwa na maamuzi ya kuwa tayari kubadilika, hata kama yale mabadiliko yanahusisha maumivu fulani,
It is a way of having a decision to change, even if this change comes about with a certain pain,
hata kuviacha vitu unavyovipenda.
even leaving things that you love.
Huwezi ukaona neema ya nguvu za Mungu
You cannot see the grace of the power of God
kama unasema kitu ambacho hakiko moyoni.
if you say something that is not in your heart.
Ninapoongelea roho ya toba,
When I speak of the spirit of repentance,
kama unatubu manake unaanza kutubu moyoni.
if you repent, that means you start repenting from your heart.
Kwa sababu maana ya toba ni kuchange mindset, kubadili mawazo.
Because the meaning of repentance is changing your mindset.
Kubadili mawazo.
It is changing your mindset.
Hata wengi mpo leo mmedanganywa hata na manabii na watumishi wengine,
Even today, a lot of you here, you have been lied upon by prophets and other ministers.
kwa sababu wakati mnapeleka fedha kwa manabii mlifikiri Mungu anahitaji fedha, kumbe anahitaji rehema.
Because when you take money to these prophets, you think God needs money while he needs mercy.
That's why anasema sitaki sadaka, nataka rehema.
That is why he said, I do not need sacrifice, I need grace.
Unapoenda kuonana na nabii ni vizuri kupeleka sadaka, lakini kitu anachokihitaji Mungu sio sadaka, ni moyo uliokuwa tayari kubadilika.
When you go to see a prophet, it is good to take an offering. But what God needs is not the offering, it's the heart that is ready to change.
Maana yake unapoenda kuponywa uwe tayari kwamba Yesu atakapokuambia uache dhambi uache.
That means when you're going to be healed, be ready that when Jesus tells you to stop sinning, you stop sinning.
Unapoenda kubarikiwa, Yesu atakapoambia samehe, usamehe.
When Jesus tells you to forgive, forgive.
Lakini wengi tunatafuta baraka, hatumtaki yule anayebariki wala hatutaki sheria zake.
But a lot of us want blessings and do not want him, the one that blesses, and do not want his law.
Hiyo haileti huruma za Mungu.
That does not bring about the mercies of God.
Huruma ya Mungu inapita, sio ambapo tunalalua mavazi yetu, tunapolalua mioyo yetu.
The mercies of God pass. It is when we tear out our hearts, not our clothes.
Sasa nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Now listen. Listen. Listen.
Hata nilipokuwa chuo kikuu cha Dodoma, Bwana aliniambia chukua moyo wa toba.
Even when I was in the University of Dodoma, the Lord told me to take a heart of repentance.
Kwa mwishoni nilianza kushinda mlimani kuliko kuzunguka mjini.
So at the end of my studies, I was at the mountain more than in town, and a lot of people don't understand.
Na wengi hawakunielewa. Wengine walikuwa wananiita Yohana Mbatizaji kwa sababu nilikuwa nashinda polini kuliko kushinda mjini kama wanavyoishi wanachuo.
They are calling me John the Baptist because I was in the mountain more than going to town.
Nisikilize, kitu ambacho kiliingia ndani yangu, nilitamani kufuata maagizo ya Mungu kuliko ya kwangu.
Listen, what got into me, I wanted to follow God's precepts more than mine.
Roho ya toba ni kujikana wewe na kumkubali Yesu. Roho ya toba ni kuacha mapenzi yako na kuyafuata ya Yesu Kristo.
The spirit of repentance is living your will and doing his will.
Na hilo ndio la kwanza linalofanya huruma za Mungu ziwe juu ya mtu.
And that is the first thing that will make the mercy of God to be upon you.
Jiulize, jiulize, umemfuata Yesu sawa sawa na upo tayari kwa gharama yoyote kumfuata Yesu vile anavyotaka umfuate?
Ask yourself, ask yourself, have you followed Jesus correctly? And are you ready for any price to follow Jesus the way he wants?
Wakristo wengi wako vile wanavyotaka wawe, lakini hawako vile anavyotaka Mungu wawe.
A lot of Christians are the way they want to be, but they are not the way that God wants them to be. Listen.
Nisikilize, ndio maana kati ya dini zisizo na nidhamu duniani, kati ya dini zisizo na nidhamu ambazo watu wanagombana wao kwa wao, hata Waislamu huwezi ukaona wanagombana kama Wakristo.
That is why among religions that have no a good conduct, where people fight against themselves, even Muslims do not fight against themselves.
Waislamu huwezi ukaona wana maduka yao wakati wa ibada.
Muslims cannot open their shops in the time of worship.
Ni watu wazuri sana, ni watu wa kuigwa kati ya dini ambazo zina nidhamu kwa Mungu wao.
There are people to be followed as an example.
Lakini Wakristo hawana nidhamu na Mungu wao
But Christians, they have no good terms with their Father because they have not decided from their heart to follow him.
kwa sababu hawajaamua kweli ndani kumfuata. Ndio maana unaweza ukashangaa hata mchungaji anazini, hata wanakwaya ni rahisi.
That is why you may be surprised. Even a pastor can commit adultery.
Na tupo kizazi ambacho kipo kinarahisisha dhambi.
Even choir members can do that. And there is a generation that are passing and allowing sin.
Dhambi imekuwa kawaida kwa watu, wanajua kukaa kwenye madhehebu yao
Sin is normal. So people know being in their denominations, it is the only plan of God.
ndio kusudi pekee la Mungu. Lakini nisikilize, huu ni wakati wa toba.
But listen to me. This is a time of repentance.
Lazima ufalme wa Mungu uje tena kwa upya ndani yako.
The kingdom of God must come. It must come new in your heart.
Amua kumtukuza Mungu, utaanza kuziona huruma za Mungu zinakuja kwako.
Decide to glorify God. And you'll see the message of God following you.
Sitaongea unachokipenda, nitaongea anachokipenda unayempenda.
I won't speak what you want. I will speak what God wants.
Ni muhimu sana ukaelewa huruma za Mungu zinaanza na toba ya kweli.
It is very important to understand the message of God starts with the repentance.
Toba ya kweli sio kulia kwamba nisamehe.
True repentance is not crying.
Toba ya kweli ni kuamua kuachana na kile ambacho kinamuudhi na kinamghadhibisha.
True repentance is deciding to refuse that which will destroy God.
Toba ya kweli ni kuamua kuchukua gharama, hata kama utakuwa kufa kwa ajili ya Kristo uwe tayari.
Even if you die for Christ, you should be ready.
Nisikilize, Ukristo mwepesi hautambuliki na Mungu hata kama tupo kwenye kizazi cha kisasa.
Simple Christianity is not known with God.
Huu Ukristo ambao watu wanachukulia mambo kiwepesi, they are there, they are there, wanafanya mapenzi yao, na watu wanatengeneza huduma kwa ajili ya matakwa yao, sio kwa ajili ya Kristo Yesu.
This Christianity that people take things easy. They are there doing their own will. And people are doing ministry for their own needs, not for Jesus Christ.
Ndicho ambacho kinamhangaisha Yesu Kristo alipokuwa anaongea na mimi kinabii kwamba kanisa langu linanihangaisha, maana picha yangu sioni kwao.
That is what is disturbing Christ. When you speak to me prophetically, that my church is disturbing me because my image is not seen in them.
Huu ni wakati wa kurudisha picha ya Yesu na kurudi kwenye toba ya kweli.
This is a time of returning his image and coming back to true repentance.
Maana yake mchungaji aingie kwenye toba ya kuacha kuzunguka kwa waumini, azunguke kwenye mapori ili atafute chakula cha waumini, aongee na Mungu kuliko kuongea na watu.
That means the pastor should come back to repentance or stop going around to and start moving and looking for God's word to them and speak to God more than speaking to man.
Nisikilize, huu ni wakati wa toba.
Listen, this is a time of repentance.
Waimbaji waache kulemba sauti, warembe upako zaidi.
Singers, stop.
Wala masaka po, huu ni wakati wa toba.
Start looking for the anointing.
Umenielewa ninachokisema?
Do you understand what I say?
Mfanya biashara anayetaka neema ya Kristo hataki majini.
A businessman who needs the business of Christ must know this is the time of repentance.
Huu ni wakati wa toba ya kwamba Mungu ukinibariki nitafanya kama Yakobo, nitaweka hazina yangu kwako, maana hakuna hazina inayodumu ila kwako.
That God, when you bless me, I will do like Jacob. I will put my treasures to you.
Hebu sema huu ni wakati wa toba.
Say this is a time of repentance.
Tunaenda wakati ambao uovu umeongezeka na nguvu za giza zimezidi duniani, lakini ni wakati ambao tutaona huruma za Mungu.
We are going to a time that sin is increasing. But it's a time that we'll see the mercies of God.
Wengine tunaishi kama mbinguni duniani, wengine tunaishi kama hatupo hapa.
Others are living like heaven on earth. We are living like we're not here.
Ndicho kinachokuja kwako.
That is what should be.
Ninakutabiria katika jina la Yesu, utakapochukua maamuzi ya kweli ya kwamba I'm full dedicated, ninajitoa kabisa kumfuata huyo Yesu Kristo ili uzima wake udhihirishwe.
I prophesy to you in the name of Jesus. When you decide today that I'm fully dedicated to follow this Christ so that his life will be manifest in me.
Nachukua kuuawa kwa mazoea yangu, nachukua kuuawa kwa kawaida zangu, kufe ife kawaida yangu, yafe matabia yanayomuuzi Kristo, ife ule mwendo unaochafua sifa ya Yesu.
I'm taking his crucifixion. I'm taking his sufferings so that his character is
Ninataka nimtukuze kama maandiko yanavyosema, viumbe vyote vyasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
I want to glorify him. As the scripture says, all the creatures are groaning, waiting for the manifestation of the sons of God.
Wapo watu ambao hata bundi hata mapaka yanasubiri kufunuliwa kwao.
There are people that they want to be made manifest.
Kirima baba mababa baba setapa yendo koshikarama host. Leo alikuwa ananiambia tazama huruma zangu, tazama huruma zangu, na utaelewa.
Today he was telling me, look at my mercy, and you'll understand.
Kama uelewi, hata mgonjwa asiyeamini ataponywa leo.
If you do not understand, even a sick person who does not believe will be healed.
Wakati wa huruma za Mungu, nisikilize, hata asiye na imani huwa anaponywa.
Listen to me. Even the one who has no faith will be healed.
Ndio maana Bartholomeo alipoona imani yake haiko sawa sawa, akasema mwana wa Daudi unirehemu.
That is why Bartimaeus, his faith was not good. He said, Son of David, have mercy.
Hiki ni kiwango cha juu kuliko imani.
This is a high level more than faith.
Huruma za Mungu
Mercies of God.
ni kiwango cha juu cha Mungu kukutana na mtu.
It's a high way of God meeting with a man.
Lakini nataka roho ya toba.
But I want a heart that is repentant.
Nisikilize.
Listen.
Naamini ukiwa makanisani watu wamejaa
I believe if you're in your church, people are full
namna ya mazoea.
of the normality and the usualities.
Hata makanisa yetu, kama hivi juzi nilikuwa nafuatilia watu wanasherehekea Pentecost,
Even in our churches. And I was following people who were celebrating about Pentecost.
lakini kinachofanya wanasherehekea kimwili,
But what is making them rejoice over Pentecost?
kitu ambacho kiliniuma kinabii.
Something that made much pain in me.
Nikasema how come wanaotuona mbinguni wanaona tunasherehekea siku ya Pentekosti badala ya kuipokea Pentekosti?
And I said, how can this be? Those that are in heaven are seeing us rejoicing over Pentecost more than receiving Pentecost.
Kanisa hili linahitaji toba.
This church needs repentance.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimekosekana hapa.
Why? Because there's something that is missing here.
Kuna kitu kimekosekana.
There's something missing.
Usifikiri tunavyoenenda ndivyo sawa.
Don't think we are moving in the right way.
Tunahitaji toba, wana wa Mungu.
We need repentance.
Na kwa sababu ni nyakati za mwisho, kila uovu utafunika.
And because it is the last days, every sin will cover
Kabla ya kufunika jamii, uovu unafunika kanisa.
the church and cover the society.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida.
That is normal. That is normal.
Chochote unachokiona kwenye jamii kimeanza kanisani.
Anything you see out there, you see it in the church.
Alikuja binti mmoja amelawitiwa,
One lady came to me. She was up
akaleta sadaka.
and she brought an offering.
Bwana akaniambia usimwambie biashara yake, mwambie analawitiwa.
And the Lord told me, don't speak about their business. Speak about what I want.
Akanambia ya kwamba huu ni wakati ambao watu watakuwepo kanisani wana uchafu wa ajabu sana,
And he told me, this is a time that people will be in the church who are with much dirty things,
kiasi kwamba madhabahu zitakuwa kama zinahudumiwa na mashetani, sio Roho Mtakatifu.
such that the altars will be the devils that are ministering and not the Holy Spirit.
Labda fanya research mwenyewe.
Do a research for yourself.
Ukiachana na roho ya toba,
If you leave the spirit of repentance,
ulikuwa unaomba masaa na masaa, ukiacha roho ya toba utajikuta ni mzito usiku wote unalala.
if you prayed for hours and hours, if you leave the spirit of repentance, you'll find yourself you're sleeping the whole night.
Ukiachana na roho ya toba, ulikuwa uone aibu hata ushika Biblia, lakini sasa hivi unasalimia kijanja shalom nini, unamficha ficha Yesu.
If you leave the spirit of repentance, but now you're not breathing up.
Huyu Yesu wa kisasa, Yesu ambaye hayuko mbinguni. Unanielewa ninachokisema?
Do you understand what I say?
Kitu kimekufa ndani ya kanisa.
Something is dead in the church.
Angalia maisha yako ya maombi, angalia maisha yako ya neno.
Look at your prayer life. Look at your word life.
Utakuta nalo kanisa limemezwa na WhatsApp na Instagram, limemezwa na Facebook, limemezwa na vitu vya kisasa.
You'll see that that time is swallowed by Facebook and other things.
Mtu mmoja aliniambia, niko chuoni nashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu mazingira yameharibika.
One person told me, I'm in university. I cannot serve God because of the environment has changed.
Nililia sana, maana sehemu ambayo mmojawapo ambaye Mungu Alinifundisha kwa kina kuwa karibu na yeye nikiwa chuoni.
I cried. Because the place where God taught me of being close to him, it was when I was in university.
Na uzuri sikupata disco wala supplementary.
And I did not get any discontinuous supplementary.
Degree yangu ilikuwa inapanda. Kwa hata aliponiita kutumika,
My degree was advancing. And when they are calling me to serve him, I did not come to serve God because I failed or because I discoed.
sikuja kutumika kwa sababu nimeferi au nimepata disco. Nilikuja kwa sababu ameniita.
I came because he called me.
Na ni kweli ameniita.
And it is true he called me.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Na wewe aliyekuita ni mwaminifu.
And the one who called you, he's faithful.
Kuna kitu unakitafuta kabisa, unaenda kukipata.
There's something that he wants. And you will receive it.
Usiwe na mashaka kabisa.
Do not worry.
Lakini unahitaji utubu.
But you need to repent.
Yaani mguu wako ukae sawa sawa.
You must be in a good condition.
Sikiliza.
Listen.
Kuna kizazi kinakuja,
There's a generation that is arising.
tutaona vijana wadogo wanatembea na nguvu za Mungu.
And
Bwana alinionyesha jeshi lake la ajabu sana, la watu ambao wameamua maisha yao yawe dhabihu.
God was showing me his mighty army of people that decided their lives to be for him.
Roho ya toba ni kufanya maisha yako kuwa dhabihu, kwamba ndio Bwana, kwamba ndio Yesu.
The spirit of repentance will make your life to be a sacrifice. That is, yes, Jesus.
Hebu inama chini, fumba macho yako.
Please bow down your head and close your eyes.
Sitaki ujihesabie haki.
I do not want you to be self-righteous.
Umesema ndio Bwana
Have you said yes, Lord?
juu ya maisha yako personal?
Have you said yes, Lord, over your life?
Umesema ndio Bwana?
Have you said yes, Lord?
Au kuna kitu hujatubia kinakuzuia?
Or there's something that you're not repented about that is disturbing you.
Mungu yupo tayari kuachilia huruma zake kwa yeyote yule aliye tayari kubadilika.
God is ready to release his mercy to anyone who is ready,
Aliye tayari kubadilika.
who is ready to change.
Nasema aliye tayari kubadilika.
I say the one who is ready to change.
Naona wingu la ajabu sana la Roho Mtakatifu.
I see a very wonderful cloud here.
Ukiwa umeinama, natamani umpe nafasi.
While you're bowed down, desire to give your life to Jesus.
Wewe kama wewe umpe nafasi Roho wa Mungu. Umpe nafasi Roho wa Mungu.
Give your chance to the Holy Spirit.
Utaona mambo ya ajabu leo.
And you see great things today.
Lakini kusudia kubadilika.
But mean to change.
Kusudia kubadilika.
Mean to change.
Wakati naangalia mieleka,
While I was looking at our boxing shows,
Bwana akaniambia hautakuwa kama vijana wengine. Zaidi ya wokovu kuna kitu kinahitajika.
more than salvation, there's something that is needed.
Kuna kitu kinahitajika ili uwe na ladha ya kweli.
There is something that is needed so that you may have a true taste.
Please, ninaongea na nafsi kila mmoja aliyepo hapa.
I'm speaking to a soul of everyone who is here.
Umeamua utumishi wako, umeamua maisha yako, Yesu atukuzwe kupitia wewe.
Have you decided your ministry? Have you decided your life? That Jesus may be glorified through it.
Unahitaji gharama ya kutubu kweli,
You need a price to pay.
yani kuwa tayari kubadilika kabisa.
Being ready to change completely.
Angalia mbingu ziko na sisi hapa. Angalia mbingu ziko na sisi hapa,
The heavens are together with us here because
kwa sababu Mungu anaheshimu maamuzi ya mtu.
God respects the decision of anyone.
Bwana aliniambia utakapoamua
The Lord told me, as you will decide,
wengi wataponywa.
a lot will be healed.
Ndicho Mungu anangojea kwenye familia yako, wengi waponywe.
That is what God is waiting in your family.
Chukua maamuzi ya kumuishia Yesu.
Take a decision of living for Christ.
Please, ninaongea, ninaelewa ninachoongea.
I know what I'm speaking about.
Mwishie Yesu.
Live for Christ.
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 Acha Ukristo wa kisasa, mwishie Yesu.
Stop having a modern Christianity.
Mwishie Yesu.
Live for Christ.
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 Kwa gharama yote utakuja kujuta.
With any price, you won't regret.
Hata
Even though
kama itakuhitaji mabadiliko, itakuhitaji hatua nyingine,
it will need you to change. It will take you another step.
itakuhitaji kampani nyingine.
If it will need you have another company.
Wakati ambao leboshina mama baba ulikuwa unaongea na watu, hata ukiwa chooni utajisikia kuongea na Mungu.
In a time that you are speaking with other people, even when you're in the toilet, you will feel to speak with God.
Roho yako itakuwa inawaka moto kama alivyosema Yeremia, nikitaka ninyamaze siwezi, maana kuna moto ndani yangu ambao hauniachi nimepona kasaka.
Your spirit will lit up with fire. Just like Jeremiah said, because there is fire in my bones that does not leave me.
Ule uzito ambao ulikuwa unausikia, maisha ya wokovu pasipo maombi yatakoma,
That heaviness that you're feeling, the life of salvation without prayer will be,
kwa sababu ukitubu
because when you repent, there is a spirit that will be born in you, and you're not late.
kuna roho itazaliwa ndani yako na haujachelewa. Haujachelewa.
You're not late.
Sijui, mimi sio mchungaji, mimi ni nabii.
I do not know. I'm not a pastor. I'm a prophet.
Nimekuletea ujumbe ambao Mungu anataka.
I've brought to you a message that God wants you to hear.
Uwe mtu, uwe mhudumu, uwe hujaokoka, uwe umeokoka.
Either you're a minister, either you're born again, either you're not.
Yesu anasema tubu.
Jesus said, repent.
Maana ya kutubu ni rahisi sana.
The meaning of repentance, it is very simple.
Angalia muda ulipokuwa vizuri, kwa nini umeacha kuwa vizuri?
Look at the time when you're good.
Na usipuuzie, kwa sababu roho ya ukaidi na upotofu ndio hapo tunaangamia.
Why did you stop being that? Because the spirit of rebellion happens here.
Hatuchukulii mtu mwenye toba ni mtu wa kujisaisha, ni mtu wa kuangalia, kwa nini nilikuwa naenda vizuri na Mungu?
A person with repentance is a person who will evaluate his life.
Hii connection imekatika.
Why was I here?
Maisha ya kufunga na kuomba niliyokuwa nayo, zile moment ambazo nilikuwa naona kabisa hata dunia hii ni takataka, hata dunia hii mimi ni mpitaji, lakini leo nimekaa kama mwenyeji.
A life of prayer and fasting. Those moments when I was close, that I was seeing the earth as nothing. Even the earth I'm passing by. But today I'm here as a host.
Sitarajii mbinguni, sijui na mimi ni wa jehanamu. Ya mama bebekeso pona dekesa ta.
I do not know if you are heaven or hell.
Lazima turudi kwenye toba.
We must come back to repentance.
Ule wakati uliokuwa bora umeenda wapi?
That time that was good in your life, those ways that were good.
Zile njia ambazo zilikuwa zinatusogeza. Yende beketa paina gosita now. Leo hii tumekuwa watu wa vinyongo, uchungu.
Today we are people of bitterness, unforgiveness.
Ni rahisi hata kubakiza uchungu kwa sababu kuna kitu kimeondoka.
Because there's something that has left.
Kuna kitu kimeondoka
There is something that is left. Give your hope in any place in your life.
kwenye eneo lolote lile la maisha. Kwa nini unakata tamaa?
Why are you losing hope?
Maana yake kuna kitu kimeondoka.
That means there's something you have lost.
Unahitaji kurudi kwenye toba.
You need to come back to repentance.
Yeye aliyekufanya uwe kama simba, matatizo ulikuwa unakutana nayo na unampa Yesu tukufu na Mungu anadhirika.
The one who made you as a lion, and you could overcome problems, and you give glory to God, and God is manifested.
Utafikiri Biblia ni ya kwako, lakini leo kila tatizo linakumeza
And you'll think as if the word is yours. But today, every problem is swallowing you up
kiasi kwamba unakuwa disappointed,
in such a way that it is,
umekandamizwa.
you're oppressed.
Hata hivi naongea na wewe huna tumaini,
Even as I speak, you have no hope.
kuna kitu kimekufa.
There's something that is dead.
Basi utubu, urudie yale matendo ya kwanza, na huruma za Mungu zinapita kukuchukua hatua hii.
Now repent and come back to the first words. And the message of God is passing right now.
Leo nilikuwa natubu,
Today I was repenting.
nikamwambia Mungu nisaidie.
And I told the Lord, help me.
We nisaidie.
Just help me.
We nisaidie niwe tu kama wewe.
Just help me to be like you.
Nisaidie.
Just help me.
Tupo kwenye kizazi ambacho huduma imekuwa kama dini fulani.
We're in a generation that ministry is like a religion.
Imekuwa kama dini fulani.
It's like a certain religion.
Nikamwambia nisaidie.
And I told him, help me.
Please nisaidie kwenye kizazi hiki kikaidi.
Please help me with this rebellious generation.
Nisaidie, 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 nisaidie.
Help me, help me, help me.
Natamani hiki kiwe kilio chako jioni ya leo.
I want this to be your cry today.
Natamani hiki kiwe kilio chako jioni ya leo.
I want this to be your cry today.
Alafu ukiona mtu amekufa kiroho,
And when you see someone is dead spiritually, even when you talk to them,
hata uongee naye ashituki, hata kama yuko kwenye hali mbaya.
he's not even knowing, coming to his senses that it's not right.
Hiyo ni mbaya sana. Kwa sababu mtu ndio Mungu atakayemwangalia, atetemekae
Because this is the one that God will look, the one who trembles when he hears my word.
anapolisikia neno la Mungu. Wakati wote anaponiambia Mungu,
At any time when God speaks,
huwa namwambia niko hapa.
I usually tell him, I'm here.
Niko hapa, niko hapa.
I'm here.
Nisaidie.
Help me.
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 Na kwa sababu tuko kwenye kizazi ambacho wachungaji wengi, manabii wengi hawafundishi utakatifu,
And because we're in a generation that a lot of pastors and prophets are not preaching about holiness.
kwa ukikutana na mahubiri ya kukuleta karibu na Mungu,
So when you come across preachings that are bringing you close to God,
sio kukuleta karibu na baraka ya Mungu,
it's not bringing you close to the blessings of God.
utasema huyu mtumishi ana matatizo.
You'll say this preacher has problems.
Sina matatizo.
I have no problems.
Wenye matatizo ni wale wanaokutanisha na baraka,
Those who have problems are those that are meeting you with your blessing.
wasikuwekee mazingira ya kukaa na anayekubariki.
And not putting an environment for you to meet with the one who blesses.
Nyakati zinakuja zenye nguvu
Time is coming
ambazo Mungu
that God
anawarudia watu wake
is coming back for his people
kwa viwango vingine.
in another level, in another dimension.
Sijui kama kuna vijana wako hapa.
I do not know if there are young men here.
Muda wetu nakimbia upesi.
Our time is running fast.
Na Bwana alinionyesha
And the Lord showed me
anakuja upesi.
he is coming quick.
Please, anakuja upesi.
He is coming quick.
Sina lugha nzuri ya kusema.
I have no other word of saying this.
Nitaongea tofauti na manabii wengine.
I will speak Differently from other prophets.
Wanapoongea mafanikio yako,
When they speak about only your blessings, I'll speak about your spirit.
nitaongea roho yako. Roho yako.
Your spirit.
Roho yako.
Your spirit.
Na naamini utanikumbuka hata ukifa.
And I believe you'll remember me even when you die.
Sina haja na sifa za wanadamu.
I have no time with the praises of people, of the records of this earth.
Sina haja na rekodi ya dunia. Nisikilize.
Listen.
Anakuja.
He is coming back.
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 Amekuja.
He is coming back.
Anakuja.
He is coming back.
Anakuja.
He is coming back.
Nisikilize.
Listen.
Itakuwa ghafla.
It will be very sudden.
Kufumba na kufumbua.
In a twinkling of an eye.
Nilichokiona kinatisha.
What I saw is very terrible.
Itakuwa ghafla.
It will be very immediate.
Itakuwa ghafla.
It will be very immediate.
Itakuwa ghafla.
It will be very immediate.
Hata ambao mliona wamo makanisani wataachwa.
Even those that you see them in the church will be left because of missing the spirit of repentance.
Kwa sababu ya kukosa hii roho ya toba. Mungu anaheshimu mahusiano yako binafsi kuliko kundi.
God respects your relationship with Him.
Usijidanganye na kundi. Hata sasa hivi tuko zaidi ya mmoja hapa, lakini anakutafuta wewe personal.
Even we are more than but He's working for you personally, you alone.
You as kama hekima ya kaburi inavyomchukua marehemu mmoja.
Just as the wisdom of the grave will take one man, even if three people are dying in one family, everyone will be buried in his own grave.
Hata kama kwenye familia wamekufa watatu, kila mmoja anazikwa kaburi lake. Ndivyo ilivyo maisha yako.
That is how your life.
Ndivyo ilivyo maisha yako.
That is how even your life.
Huwa namwombea mke wangu kwamba Mungu akusaidie, maana njia hii sio ya kwangu na wewe.
I usually pray for my wife that may God help you, because this way, this work is mine and yours.
Hii njia ni ya kwangu na ya kwako peke yake, kila mmoja.
Everyone has his own way.
Ninakuombea ufike mbinguni, kwa sababu ninaweza nikaacha ukaenda, au nikaenda ukaachwa.
I'm praying for you that you may reach, because I can leave that you may go. Oh, may God, then you will be left.
Ninamwogopa Mungu katika swala hili.
I fear God in this.
Nisikilize wanadamu, historia ya mwanadamu inaisha upesi, na anajidanganya na mambo mengi yanayomzuia kuingia kwenye toba ya kweli na mahusiano ya kweli ya Mungu.
Listen to me, human being. The history of human being is fading quickly. He's fooling himself with a long thing that are missing him not to get to the spirit of repentance.
Lakini imefika saa sauti ya Mungu inarudi tena, tarumbeta ya kujiandaa inarudi tena, ya kwamba Mungu anataka watu wake.
But the time has reached. The voice of God is coming back. The trumpet of prepared is coming back. That God wants his people.
Wow, waseme kama Paulo, nisije nikawa na wahubiri wengine nikawa mtu wa kukataliwa.
Oh, say as Paul said, so that let me not preach these people and I be a person to be down.
Hii na mama baba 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 setepe.
So God.
Sisi tulio makanisani tunaishi vipi na Mungu?
We were in the churches. How are we living with God?
Hakuna wakati ambao Roho wa Mungu ameniambia umefanya jambo la ovyo, ninapotubu na kulia ya kwamba usiniache, na mimi ni mwanadamu, ni usiniache, help me, I'm weak, mimi ni dhaifu, usiniache, usiniache, nisaidie.
There's no time that the Holy Spirit told me, when you repent and cry, that not leave me. I'm a human being. Don't leave me. Help me. I'm weak. I'm weak. Don't leave me. Don't leave me.
Huwa ananipongeza Roho wa Mungu ya kwamba hiyo ndio hekima itakayokufikisha mwisho na hautaipika, maana wanaomkimbilia Mungu hawataipika.
Help me. Oh, he usually congratulates me that that is wisdom that will take it to the end. And I won't be ashamed. Because those that run to God, they won't be ashamed.
Kuna eneo lipi ambalo unataka Mungu akusaidie?
What place do you want God to help you?
Au mazoea na kiburi kimekubana?
Oh, spirit of pride and rebellion is calling you.
Namtamani mnyenyekevu wa moyo jioni leo. Namtamani mnyenyekevu wa moyo.
I only want that who is humble in spirit.
Labda hujawahi ambiwa habari ya kwamba Yesu anakuja.
Maybe you're never told about this news, that Jesus is coming.
Lakini sikilize, makanisa na ole wa wahubiri, ole wa, ole wa, ole wa, maana wamemezwa nao.
But listen, in the churches, and woe to the preachers, woe to the preachers, woe to the preachers, woe to them, because they are swallowed.
Mungu tusaidie.
God help us.
Frank, unasikia? Mungu atusaidie.
Frank, you here, God help us.
Atusaidie tu.
May He help us.
Tunapoambia watu tuwaambie nini?
When we tell people, what should we tell them?
Nini tuambie? Nini tuambie? Nini tuambie?
What should we tell them?
Please, please. Nasikia mbingu zinasema mtakatifu azidi kujitakasa.
I hear the heavens say, let the holy continue being holy.
Yes, azidi kujitakasa.
Let them be holy.
Kama wewe ni mtakatifu utasikia toba.
If you're holy, you'll feel repentance.
Lakini kama hauko mbali na Mungu, hiki ninachoongea hakiwezi kukusaidia.
If you're not far from God, that which I'm speaking, it won't help you.
Roho Mtakatifu, gusa kundi lako.
Holy Spirit, touch your people.
Wape watu wako kurejea kweli.
Give your people to come back truly.
Na nguvu za Mungu zinataka kupita hapa kwa ajili ya yeye aliye na urafiki na maisha ya toba.
And that the power of God pass to the one who has a friendship with a life of repentance.
Natamani utubu kweli ndani.
I want you to repent truly.
Ndio maana shetani anawazuia watu.
That is why the devil is hindering.
Anajua kitu gani tumekibeba.
He knows what we have carried.
Nisikilize, umepata hii fursa.
Listen, you have got this opportunity.
Nasisikia nguvu za Mungu hapa.
I feel the power of God here.
Bwana anahitaji shujaa.
God wants a warrior.
Bwana anahitaji shujaa.
God wants a warrior.
Utubu kama Yesu. Yesu alitubu mpaka anapokufa.
Just repent.
Alisema kikombe hiki niepuke.
Repent as Jesus repent. He said, let this cup go away. And he said, no, no, no.
Akajishtukia, akasema, isiyo sawa sana mapenzi yangu, Bali mapenzi yake yatimizwe.
Let it not be My will, but let your will be done.
Kama Yesu mwenyewe alitubu mpaka anapoingia Getsemani, anapoingia Golgotha, anapoingia fuvu la kichwa, anapoingia msalabani, alitubu kuachana mapenzi yake.
If Jesus repented until when he got to Gethsemane, and when he got to Golgotha, when he got to the fall of skull, he repented of living from his own will.
Aliendelea kugombana mwanaume, hakukata tamaa, aligombana, akae kwenye roho ya toba ili mapenzi ya Mungu yaruhusiwe ndani ya maisha yake, ili mambo ambayo Mungu anataka atimize yatimie kwake.
He did not lose hope. He fought. He struggled with the spirit of repentance so that the will of God may be that in his life. So that God may happen.
Ni nani atagombana mpaka nyakati yake ya mwisho atubu kama Yesu?
Struggle until and repent like Jesus.
Yesu alisema, oh, isiyo mapenzi yangu bali mapenzi yako, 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 bali mapenzi yako jioni ya leo.
Oh, let it not be my will, but let your will be done. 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 But let your will be done this evening. Listening to me.
Simama. Asante kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.
Nataka uwe rohoni.
I want you to be in the spirit.
Nataka uwe rohoni.
I want you to be in the spirit.
Fumba macho yako.
Just close your eyes.
Kwa Roho wa Mungu ataanza kumtembelea mmoja mmoja.
So the Holy Spirit will start to passing and touching each one.
Naomba mic, watu hawajawahi kuona hivi. Nipe mic. Fumba macho.
Just close your eyes.
Baba, ninaomba
Father, I pray
juu ya yote anayesogea sai,
over anyone that will come close now.
mpe favor
Give them favor of your power.
ya nguvu yako. Hata vitu ambavyo hakutegemea utafanya uvifanye.
Even the things that you did not intend that you'll do, do them.
Asante.
Thank you.
Naita damu yako.
I call upon your blood.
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 Asante.
Thank you.
Ninasikia kilio kizuri cha toba.
I hear a good cry of repentance.
Na nimeona mbinguni manukato mazuri.
And I've seen in heaven a good smell, a good odor.
Hivi dakika hata kama huoni malaika wanashuka
Angels are ascending, are descending
kukupa rekodi nyingine.
to give you a new record.
Please, nani anamuelewa Yesu jioni ya leo?
Please, who is understanding Jesus this evening?
Na nani atamkubalia aweze kumtengeneza?
And who will accept him so that he may make him new?
Rudi kwa upya, mwambie fix my heart.
Come afresh and tell him to fix your heart.
Mwambie akutengeneze moyo wako.
Tell him to fix your heart.
Please, bado unayo nafasi ya kumsogelea zaidi.
Please, there's still room for you to come close.
Asante, mkaribie zaidi.
Come close, come close.
Asante, mkaribie zaidi.
Thank you. Come close again.
Asante, mkaribie zaidi.
Yes, come close.
Asante, mkaribie zaidi.
Come close.
Kipo kiwango cha nguvu za Mungu kinachoenda kudhihirika dakika hizi.
There's a level of the power of God that is going to be made manifest this minute.
Right now.
Wakati huu.
Right now. E.
Whose name starts with the letter E.
Jina E.
E.
Na huyu kijana ana jina la Dani.
But this young man,
Dani. Ni kama shetani amefanya masomo yake yavuruge kabisa.
he has a name Danny.
Mpaka sasa hivi alikuwa amewahi kujifikiria kujiua.
Until now, he already thought,
Nabii wa Mungu,
Kwa sababu ameenda huku na huku.
because he has gone here and there, and nothing is going on.
Hakuna kinachoendelea. Hakuna kinachoendelea.
nabii.
Hakuna kinachoendelea.
Kaka huyo anathibitisha unabii huo, yeye anaitwa Dani.
Anaitwa Dani.
Yes, naitwa Danieli.
Ninaongea kuhusu masomo.
I'm speaking about your studies.
Ni kama shetani amekuzuia
It's like the devil has hindered you.
Ndio nabii.
zaidi ya miaka 6.
Ndio nabii.
More than 6 years.
Zaidi ya miaka 6.
Ndio nabii.
More than 6 years.
Nisikilize.
Listen.
Yes, nabii.
Nisikilize.
Listen.
Ndio nabii.
Kuna kitu uliwekewa kichwani
There's something that was put in your head
Ndio nabii.
kilikuwa kinakuja wakati wa mitihani.
that was coming during exams.
Yes nabii, ni kweli.
Unaona hauoni vizuri.
You cannot see properly.
Ni kweli nabii.
Unanielewa ninachokisema?
Ni kweli nabii.
Do you understand what I say?
Unanielewa ninachokisema?
Ni kweli nabii.
Do you understand what I say?
Na shetani amekufanya
Ndio nabii.
And the devil has made you
uwe finished kabisa,
Yes.
to be finished completely
kwa sababu huna hata tumaini la kuendelea.
Ni kweli
because you have no
Ni
nabii.
hope of going on.
kama roho yako inakwambia
Yes.
It's like your spirit is saying, what
kilichotokea kibaya kitarudi tena.
Ni kweli
Na hii
happened will come back.
nabii.
Bwana anasema hivi, now you will experience full stop fire kwa jina la Yesu Kristo.
But the Lord is saying, wakati huu utapokea.
Hiyo laana imevunjwa.
That curse is broken.
Sasa hivi utaendelea na masomo.
Now on you'll continue with your studies.
Kuna mtu yuko hapa, sitataja jina lako, lakini Roho wa Mungu anasema kiongozi wa kiroho
There's a person who is here. I won't mention your name. But the Spirit is telling me your spiritual leader Made you to sin.
alikuangusha. Alikuangusha katika mwili.
Made you to sin.
Katika mwili alikuangusha.
Made you to sin.
Na mpaka sasa hivi huna uhakika na watumishi wa Mungu.
And until now you're not sure of men of God.
Kwamba ndivyo walivyo kila mmoja au. Mlete, mlete, mlete. Hii ndio ninachotaka. Hii ndio mbinguni duniani.
This is heaven on earth.
Kabla hujaponywa ugonjwa, uponye roho yako.
This is heaven on earth.
Uponye roho yako. Asante.
Heal your soul.
Mpaka tunashindwa kuelewa.
Until we fail to understand.
Tumfuate nani? Wachungaji wote watakuwa hivi?
Who should we follow? If all pastors are this way, is every leader this way?
Kila mwenyekiti atakuwa hivi? Kila katibu atakuwa hivi?
Is every secretary this way?
Mbona huyu ameniingiza shimoni?
Why is this one put me in the pit?
Mimi nilijua ataniinua kiroho.
And I thought he'll raise me up spiritually.
Nawaambia watakatifu, mwenye fursa ya kuliombea kanisa aombe sasa hivi.
I tell you, all saints, the one who is able to pray for the church, pray now.
Omba, usinishangae.
Pray now.
Endelea kutubu.
Continue repenting.
Mwambie Mungu na kanisa langu anavyoongea huyu nabii.
Tell God even about your church.
Mwambie Mungu na yule askofu wangu na wale vijana wanaopotea, wamepotea ndani.
Tell God about your bishop. And those young men that are going astray. Those that have gone astray inside the church.
Nisikilize.
Listen.
Afadhali mtu apotee nje kuliko upotea ndani.
It is better for a person to get lost outside more than inside.
Mwana mpotevu ilikuwa rahisi maana alipotea nje. Kaka yake alipotea ndani.
The prodigal son was lost outside, not inside.
Kwa hakuna namna ambayo ni rahisi kutubu kwa mtu anayepotea ndani.
So there's no way that it is simple to repent for a person who is getting lost inside.
Chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee?
When the salt is destroyed, I desire to know one thing.
Yesu huyo. Yesu mzuri, mwache.
Loose.
Kwa jina Yesu.
In the name of Jesus.
Wewe ni wa ajabu.
Up against the power of darkness.
Haraka.
Right now.
Nakausha uvimbe.
I dry up that one.
Teka pepo aliyekamata uvimbe huu.
Dissolve in the name of Jesus.
Haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Right now in the name of Jesus.
Haraka.
Right now.
Haraka.
Right now.
Haraka.
Right now.
Haraka.
Right now.
Come out kwa jina la Yesu Kristo.
Out.
Come out. Come out kwa jina la Yesu Kristo.
Toka. Toka nje.
Come out. Come out kwa jina la Yesu Kristo.
Toka nje. Toka nje.
Huruma za Mungu ziko juu ya huyu mama.
The mercy of God upon this man.
Huruma za Mungu.
The mercy of God.
Huruma za Mungu.
The mercy of God.
Huruma za Mungu.
Mercy of God.
Huruma za Mungu.
Mercy of God.
Huruma za Mungu.
Mercy of God.
Free.
Huru.
Oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, there's nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Oh,
Wapangeni
oh, nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord.
Angalia nguvu ya Mungu inayofanya kazi.
Look at how the power of God is at work.
Nguvu ya Mungu inathibitisha Mungu yuko pamoja na sisi.
The power of God manifests that God is with us.
Kwa uwe na imani tu.
So have faith.
Uwe na imani tu.
Have faith.
Unaona? Hapa anafanya kitu ambacho wewe huwezi kuona kwa macho.
Do you see? He's doing something that you cannot see with your eyes.
Anafanya kitu kitakachomponya huyu mama.
He's doing something that will heal her.
Mungu ni wa ajabu sana.
God is very gracious.
Mungu ni wa ajabu sana.
God is very wonderful.
Angalia, siku zote nguvu ya Mungu haionekani kwa macho.
Look. Always. The power of God cannot see with your eyes.
Kwa sababu inatoka rohoni.
Because it comes from the spirit.
Kama ambavyo humuoni Mungu kwa macho haya.
Just as you cannot see God with your eyes.
Lakini ina uwezo wa kufanya kitu mwilini.
But it has power to do something in the physical.
Ina uwezo wa kufanya kitu mwilini.
It has power to do something in the physical.
Katika ulimwengu unaonekana.
In this physical world.
Katika ulimwengu unaonekana.
In this sin world.
Yes.
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu.
Unaitwa nani?
Mama huyu anatapika vitu vya ajabu.
Naitwa Veronica.
Anatapika vitu vya ajabu.
Ndio, ndio.
Yes, ni nguvu ya Mungu inamsaidia.
That is the power of God that is at work.
Kilichopandwa na adui hakiwezi kuwepo.
What was planted by the enemy cannot survive.
Oh my, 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 my.
Naitwa Veronica.
Be hit.
But
Kwa jina Yesu.
name of Jesus.
Mlete, mlete, mlete tena. Ina mama baba baba sa ta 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 ta. Hey, kwa jina Yesu Kristo.
Name of Jesus Christ.
Uponyaji unaingia.
Healing is getting into you.
Uponyaji kamilifu.
Healing, complete healing.
Uponyaji unaingia.
Healing.
Yes. Fire kwa jina Yesu Kristo.
Mato kwa jina la Yesu.
Fire. Fire.
Mato.
Yes, come out, come out. Come out. Come out kwa jina Yesu Kristo. Come out. Out. Kwa jina Yesu. You are free.
Uko huru.
Asante.
Thank you, Jesus.
Hey, achia tumbo ile. Adui, achia.
Lose this one.
Mwachie.
Lose this one.
Hizi ni habari za kufunguliwa kwake.
These are the news of our deliverance.
Hizi ni habari za kufunguliwa kwake.
These are the news of our deliverance.
Haraka.
Right now.
Hakuna shetani mkubwa hapa.
There's no devil here.
Hakuna shetani mdogo.
There's no big one here.
Wote mnaondoka. Come out!
Loose. Out.
Come out! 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 Free! Come out! Mshike vizuri, mshike vizuri, mshike vizuri. Yes. Yes, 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 yes. Out! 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 Come out kwa jina la Yesu Kristo. Come out kwa jina la Yesu Kristo.
Out.
Mlete. Hicho kichwa ni nguvu za giza.
That is the power of darkness.
Ni nguvu za giza.
It's the power of darkness.
Ndugu mtazamaji, nguvu za Mungu zinapita mahali popote ulipo.
The power of God is passing. Wherever you are, God has no distance.
Mungu hana umbali. Akupe neema kwa jina la Yesu Kristo.
Let him give you grace. In the name of Jesus Christ.
Nguvu ya uponyaji.
The power of healing.
Hakuna mgonjwa anayeachwa hapa.
There's no sick person will be left.
Na Mungu akuache na wewe pia kwa jina la Yesu Kristo.
God won't leave you also. In the name of Jesus.
Akuache na wewe pia kwa jina la Yesu Kristo.
God won't leave you also. In the name of Jesus.
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu, muujiza mkubwa umetokea mahali hapa. Mama huyu alikuwa na maumivu ya kifua na tumbo lilikuwa linajaa gesi ndani ya miaka 2. Alikuwa hawezi kuinama, sasa hivi amepokea uponyaji, anainama na kupumua, alikuwa hapumui vizuri, sasa hivi amepumua kabisa.
Asante Yesu.
Nabii wa Mungu, maajabu yanafanyika katika ukumbi huu. Dada huyu alikuwa na tatizo la macho pamoja na kichwa kuuma kwa muda mrefu, lakini baada tu ya maombezi amefunguliwa kabisa, macho anaona vizuri.
Damu tena mtu yoyote, damu ya mtoto wako.
Nabii wa Mungu, kuna ushuhuda mkubwa sana mahali hapa.
Kuna ushuhuda mkubwa.
Mtoto huyu alikuwa haoni jicho moja, anasema baada ya maombezi.
Hebu sogea, sogea naye. Yule ambaye alikuwa aone.
Nabii wa Mungu, kuna ushuhuda mkubwa mahali hapa. Mtoto huyu kabisa, hata akifunga jicho moja anaona.
Anaona kabisa.
Anaweza akashuhudia mwenyewe.
Weka makofi kwa Yesu. Bado uamini Yesu anafanya hapa. Hebu sema mwenyewe unaona?
Naona.
Kabisa. Baada ya kuombea unaona sawa sawa. Unajua kusoma? Unajua kusoma?
Ndio.
Hebu fungulie pale Biblia. Asome kidogo. Tu damu haitakauka tena.
Biblia.
Hauta tena mama.
Nabii wa Mungu anasoma kabisa, anaweza Biblia takatifu.
Ukimwamini anasoma kabisa Biblia.
Takatifu.
Endelea.
Naomba ya Baraza la
Mshangilie Bwana Yesu ameponya macho.
Tanzania.
Shangilie tena Yesu.
Kwa
Mama nenda.
Huyu anasema amesumbuliwa na tatizo la maumivu ya kiuno kwa zaidi ya miaka 5. Anasema alikuwa hawezi kuinama, aliweza kupata ajali, na toka amepata ajali hiyo alikuwa hawezi kufanya chochote wala alikuwa hawezi kuinama.
Lakini baada tu ya kufika maombezi na kufanyia maombezi na nabii wa Mungu, anasema yale maumivu kwenye kiuno yametoka na sasa hivi anainama vizuri, anasema anasikia vizuri kabisa, anaweza akamshuhudia Yesu.
Uhuru wa Yesu. Ninashukuru nimefika mahali hapa, nimeona uzima wangu. Nina miaka 5 zaidi. Kiuno nilikuwa siwezi hata kufanya kazi. Nilikuwa nikifanya kazi baada ya siku 2 3 kinarudia. Nilipataga tatizo la ajali ya pikipiki.
Uhakikisha unarudi naye Jumapili urudi naye pia ndio kuombewa.
Nisikia.
Kwa mama ulikuwa uweze kuinama kabisa. Baada ya maombezi unaweza kuinama. Hebu inama watu waweze kumshuhudia Yesu. Mshangilie Bwana Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi.
Yuko nami. Hey, yes, yuko nami. Ooh, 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 ooh.
Shangilie Bwana Yesu kwa muujiza mkubwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Mzee ameweza kutembea pasipo fimbo. Shangilie Bwana Yesu.